Hello, karibu Court Store. Kwa jina naitwa Emmanuel Ndaki. Leo nitazungumzia sheria ya makosa ya mtandao. Kama tunavyojua kuwa sheria ya makosa ya mtandao inaangazia sana sana katika makosa na adhabu ambazo zinatokana na matumizi ya kifaa kwa maana ya kompyuta au tehama. Ikumbuke kuwa sheria hii imetoka baada ya ukuaji wa matumizi ya tehama na kompyuta kwa maana ya kwamba matumizi ya mtandao, watu wengi wamekuwa wakitumia mtandao wa kompyuta na tehama. Katika Tanzania zamani haikuwepo sheria hii, lakini 2015 wakaanzisha kitu kinaitwa Cyber Crime Act ya 2015. Ni sheria hiyo ya makosa ya mtandao ambao inadili na wale watu wanaofanya uhalifu au wanafanya maovu kupitia mitandao. Katika sheria hii nitaenda kuzungumzia makosa ya ambayo yanafanywa na watu, nikianza na kosa la kwanza ambalo ni usambazaji wa picha za ngono kwa maana ya pornography. Watu wengi wamekuwa wakijihusisha kusambaza picha za ngono zikiwemo video za uchi, picha za uchi, watu wakisambaza hizo. Kwa hilo ni kinyume cha sheria, kinyume na kifungu cha 14 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Adhabu yake inaweza ikawa shilingi milioni 20 au jela miaka 7 au vyote kwa pamoja. Kosa jingine ni utoaji wa taarifa za uongo kwa maana ya publication of false information. Watu wengi wamekuwa wakichapisha habari au taarifa za uongo na kuanza kuzisambaza kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye mitandao yote ya kijamii. Hilo ni kosa kisheria kama makosa mengine. Adhabu yake ni inaweza ikawa shilingi milioni 5 au miaka 3 jela au vyote kwa pamoja. Kwa hapa Tanzania tumeanzisha chombo au kimeanzishwa chombo cha TCRA kwa maana ya kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania ambao ni TCRA ambayo inashughulika na wale watu wanaochapisha, wanaosambaza taarifa za uongo. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia Court Store.